Oh, Ramama Shandoriba Kasayabo. This is a day that Lord you have made for us.
Hii siku ambayo Bwana umeifanya,
We praise you, we magnify your holy name.
tunakusifu na litukuza jina lako.
We say thank you, Jesus, for this special day you have made for us.
Tunasema asante Yesu kwa ajili ya siku nzuri ambayo umeifanya.
May you speak to our hearts, O God.
Naomba useme na mioyo yetu Bwana, wasiliana na nafsi zetu Yesu.
May you communicate to our spirit, O Jesus. You are King of kings.
Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana mabwana,
You are the Lord of lords, O God. Oh, you are author and finisher of our faith.
wewe ni mwanzo na mwisho wa imani yetu.
We glorify you.
Tunakutukuza, tunakusifu, tunaliheshimu jina lako Yesu.
We praise you. We adore you, Jesus. Rabo Shantori Karabasaya. Bind us together, O Jesus.
Tuunganishe e Yesu, tufanye kuwa wamoja asubuhi ya leo.
Make us one tonight. Transform our lives.
Badilisha maisha yetu, badilisha maisha yetu.
Transform our lives. Show us as a king in our life.
Wewe uwe mfalme kwenye maisha yetu.
Arise, King of glory.
Inuka mfalme wa utukufu, maadui zako watawanyike katika jina la Yesu.
Let your enemy be scattered. In Jesus' mighty name. Everybody say amen.
Kila mmoja aseme amen.
Mtu mmoja aseme hallelujah.
Somebody say hallelujah.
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 We are privileged to be in the house this morning.
Tumepata kibali kuwa kwenye nyumba ya Bwana asubuhi ya leo.
We can't take it for granted.
Hatuchukui kama kawaida,
It is just by the grace of God that we are found in His presence.
ni kwa sababu ya neema ya Mungu kwamba tunapatikana uweponi mwake.
It is not easy to be found alive today.
Haikuwa rahisi kupatikana hai siku ya leo.
As we are standing in His presence, there are people in the hospital now.
Tunaposimama katika uwepo wake, kuna watu wapo hospitali sasa, kuna watu wapo wanaugua sana,
There are people who are still sick. There are people who are at the funeral now.
kuna watu wapo msibani sasa.
So if you find yourself you are okay, you must be grateful to God.
Ukijikuta upo sawa, lazima uwe na shukrani kwa Mungu,
Na shukurani, because there are people who are in bad situation.
kwa sababu kuna watu wapo kwenye hali mbaya.
So it is just by His grace we are in this house today.
Kwa hiyo ni kwa neema yake tu tupo kwenye nyumba hii asubuhi ya leo, kwa sababu Biblia inasema
Because the Bible says, the fruits of the righteous are being laid by God.
hatua za Mungu, hatua za mwenye haki zinaongozwa na Mungu.
So we believe by all our heart
Kwa hiyo tunaamini kwa mioyo yetu yote
that we are in this house today because our God led us to be here.
kwamba tupo kwenye nyumba hii asubuhi ya leo kwa sababu Mungu wetu ametuongoza kuwa mahali hapa.
Kama amini, mpe Yesu makofi kwa hilo.
If somebody believes, say amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Since last week,
Kutoka wiki iliyopita
God spoke to me.
Bwana alisema nami.
I had a lot of questions in my heart.
Nilikuwa na maswali mengi sana.
Why a lot of Christians,
Kwa nini Wakristo wengi
they don't grow?
hawakui?
Why you can find a certain member,
Kwa nini unaweza ukamkuta mshirika mmoja hawezi kubadilika
he can't change. Years after years, there's no transformation in his life.
miaka na miaka, hapana mabadiliko kwenye maisha yake?
He has the same habit.
Ana tabia zile zile, ana lugha ile ile,
He has the same language. He has the same behavior.
ana tabia zile zile, lakini anaweza kanena kwa lugha,
But he can speak in new tongues. He can even prophesy.
lakini pia anaweza akatabiri,
Sometimes he can even cast demons.
wakati mwingine anaweza akatoa na pepo,
But there is no change.
lakini hapana mabadiliko.
One thing I've come to understand, that Christianity is about change.
Kitu kimoja nimekuja kukielewa kwamba Ukristo ni inahusisha mabadiliko.
Hallelujah.
Haleluya.
We were here, we were non-believers some years back.
Tulikuwa watu tusioamini nyuma kidogo.
After Christ coming in our lives, He transformed our lives.
Baada ya Kristo kuja maishani mwetu, alibadilisha maisha yetu, alibadilisha mtazamo wetu, alibadilisha lugha zetu,
He changed our mindset. He changed our language. He transformed even the way we are dressed up.
hata akabadilisha namna yetu ya kuvaa.
So being born again is not speaking new tongues.
Kuwa Mkristo sio kunena kwa lugha tu, ni mabadiliko, ni mabadiliko.
It's transformation. It's change. So when you come to Christ, people will only know that you are born again.
Kwa hiyo unapokuja kwa Kristo, watu watatambua kwamba umeokoka, sio kwa sababu unaimba sana,
Not because you sing very much, but because you have changed.
lakini kwa sababu umebadilishwa.
Once they see some transformation, they will wonder and say, this was a woman, she was very stubborn to her husband, but now she's a good lady.
Wakiona mabadiliko watajiuliza na kusema, huyu alikuwa ni mwanamke, alikuwa ni msumbufu sana kwa mumewe, lakini sasa ametulia.
And they will ask themselves, and they will end up saying, it is because of Jesus.
Na watajiuliza wenyewe na wataishia kusema ni kwa sababu ya Yesu Kristo ndio maana amebadilishwa.
That's why she has changed. Coming to Jesus is not just coming to sit down and sing and dance.
Kuja kwa Yesu sio kuja tu kuimba na kucheza.
When you come every Sunday, it means you are expecting transformation.
Unapokuja kila Jumapili inamaanisha unatarajia mabadiliko.
That's why the Bible says we come from faith to faith, from glory to glory.
Ndio maana Biblia inasema tunatoka imani kwenda imani, tunatoka utukufu kwenda utukufu.
It means there must be some changes in our lifestyle, in our language, the way we dress up, the way you communicate to people.
Kwa hiyo lazima, inamaanisha lazima yapo mabadiliko kwenye maisha yetu, kwenye lugha zetu, namna tunavyovaa, namna tunavyowasiliana na watu.
And when you grow, you add more favor upon your lives.
Na unapokuwa unaongeza kibali kwenye maisha yako.
So people will start accepting you.
Kwa hiyo watu wataanza kukukubali
Even though maybe sometimes back they rejected you because of your behavior.
hata kama nyuma walikukataa kwa sababu ya tabia zako.
After coming to Christ and you accept change, those people used to hate you, they will start loving you because now you are shining.
Ukishakuja kwa Kristo na ukakubali mabadiliko, wale watu waliozoea kukukataa wataanza kukupenda kwa sababu sasa unang'aa, hauko kwenye giza, sura yako inang'aa na uwepo wa Mungu uko mbele yako na utukufu wake unakufuata.
You are not in darkness. Your face is shining. And the presence of God is before you, and his glory is following you. So being born again, it means I'm changed Christian.
Kwa hiyo kuwa Mkristo inamaanisha mimi ni Mkristo niliyebadilishwa.
Naeleweka vizuri?
Do you understand me?
Ukristo sio kusali.
Christianity is not about coming to church.
Ukristo ni mabadiliko.
Christianity is about transformation.
Hallelujah.
Hallelujah.
So these are the problems.
Kwa hiyo haya ni matatizo.
Why we have some members, some Christians, some men preachers, some ministers of the gospel, they can't change.
Kwa nini tunao washirika, Wakristo, wahubiri, wahudumu wa Injili hawawezi kubadilika, hawawezi kukua?
They can't grow. Amen.
Amen.
I'm saying hallelujah.
Nasema haleluya.
I have come to understand one thing, that every warriors in the Bible
Nimekuja kutambua kitu kimoja, kwamba watu wakuu wote katika Biblia
who lived the victorious lives, they trained their spirit
ambao waliishi maisha ya ushindi walifundisha nafsi zao
in excellence.
katika ubora.
Unanielewa? Kila Mkristo aliyeshinda
Any Christian who conquered,
alifundisha roho yake
he trained his or her soul to live in excellency.
kuishi katika ubora. In the life of people, there are only two spirits which can possess a man.
Ni roho mbili tu ambazo zinaweza zikamtawala mtu.
There's a spirit of excellence.
Kuna roho ya ubora,
In the Bible, the Holy Spirit.
Kwenye Biblia tunaita Roho Mtakatifu.
There is bad spirit.
Pia kuna roho mbaya
We call it the devil's spirit.
tunaita roho ya adui.
So every human being, he can only be possessed with one spirit, not double spirit.
Kwa hiyo kila mtu anaweza akamilikiwa na roho moja tu, sio roho mbili.
In you, there can be only excellent spirit
Kwako anaweza kuwepo roho ya ubora tu ama roho mbaya.
or bad spirit. So if you find a man or a woman who does not grow,
Kwa ukimkuta mtu asiyekuwa,
just note this.
tambua kitu kimoja,
He is possessed with the bad spirit.
anamilikiwa na roho mbaya.
No matter how he behaves in the church,
Hata namna haijalishi namna anavyojiweka, haijalishi namna anavyoimba, haijalishi namna anahubiri,
no matter how he sings, no matter how he preaches, as long as he can't manifest the excellent spirit,
ikiwa tu kama hawezi kuitukuza roho ya ubora, inamaanisha anatukuza roho isiyo bora.
it means he's possessed with the bad spirit. Because these two spirits, they always fight into each other.
Kwa sababu hawa roho wawili wanakuwa wanagombana wakati wote.
Where there's the Spirit of God, the bad spirit can stay.
Palipo na roho wa Mungu, roho mbaya hawezi akakaa hapo.
Where there is bad spirit, the Holy Spirit can stay.
Palipo na roho mbaya, Roho Mtakatifu hawezi akakaa hapo.
So today I want to deliver this message to you so that we sit down and judge ourselves.
Kwa hiyo leo nataka niwasilishe ujumbe huu ili tukae tujihukumu, ni roho yupi anayetumiliki sisi?
What kind of spirit are we possessing? Hallelujah.
Haleluya.
What kind of spirit do you possess?
Roho yupi ninayemmiliki?
Don't say, I'm a born again. Yes.
Usiseme nimeokoka sawa, lakini kila roho anatambua hili,
But every spirit, not this, it has its own fruits.
ana matunda yake.
Inayomiliki mtu inatoa matunda yake.
Every spirit which possesses someone bears its own fruits.
So if you bear bad spirit, don't hide in tongues.
Kwa hiyo kama unazaa matunda mabaya, usijifiche kwenye lugha, usijifiche kwenye kuimba, usijifiche kwenye kuhubiri.
Don't hide in singing. Don't hide in preaching. Just know that you have a bad spirit.
Tambua una roho mbaya.
Are we together?
Tuko pamoja?
If you are a good man, you will bear a good fruit.
Kama ni mtu sawa, utazaa matunda sahihi.
That's why even Jesus said, we will judge a tree according to its fruits.
Ndio maana Yesu alisema utahukumu mti kulingana na matunda yake.
In a bad tree, you can't find a good fruit.
Mti mbaya huwezi ukakuta matunda mazuri.
In the same way, in the life of bad man, in the lives of bad man, you can't find a good habit.
Ndio hivyo hivyo kwenye maisha ya mtu mbaya huwezi ukakuta tabia njema.
Mbona hamtaki kusema amina?
Why can't you say amen?
Kwenye maisha ya mtu mbaya huwezi kuona mema.
In the life of a bad man, you can find good things.
A man who can lie, a woman who can lie, even though he speaks in new tongues, just know that the one who's living in him is not an excellent spirit.
Mtu anayeweza kudanganya, mwanamke anayeweza kudanganya, hata kama anaongea lugha ya roho, tambua anayeishi ndani yake sio roho bora, ni roho mbaya.
It is a bad spirit. Because an excellent spirit teaches our life, teaches our behavior.
Kwa sababu roho ya ubora inafundisha maisha yetu, inafundisha tabia zetu.
Someone say, hallelujah.
Mtu mmoja aseme haleluya.
The spirit which is in you is the one which is going to manifest to the people.
Roho ambaye yuko ndani yake ndiye ambaye ataenda kujionesha kwa watu.
If you are a bad spirit, even though you can pretend for 1 year,
Kama una roho mbaya, hata kama unaweza kujifanya kwa mwaka, mwisho wa maisha yako
at the end of your life, people are going to understand that this man was not a born again.
watu watakuja kuelewa kwamba mtu huyu hakuokoka, mtu huyu hakuwa Mkristo.
This man was not a Christian. Listen to me.
Nisikilize,
We don't live while we are still alive.
hatuishi wakati tupo hai, tunaishi tukilala.
We live while we are dead. Mshike mwenzio mkono, hatuishi tukiwa hai.
Hold your neighbor and tell them we not live when we are alive.
Tunaishi tukiwa tumelala.
We live when we die.
Those people who died in the Lord, they are still speaking up today because they possess the excellent spirit.
Wale watu waliokufa na Bwana mpaka sasa wanazidi kuongea kwa sababu walimiliki roho bora.
Even though Abraham has gone, but he still is still speaking.
Hata kama Ibrahimu ameenda, lakini mpaka leo ananena.
Even though Enoch has gone, he's still speaking.
Hata kama Enoki alienda, mpaka leo anaongea.
Even though Paul has gone, but he's still speaking.
Hata kama Paulo alienda, lakini mpaka leo anaongea.
Even though Jezebel has gone, he's still speaking.
Hata kama Yezebeli alienda, mpaka leo anaongea.
Even though Ahab has gone, he's still speaking.
Hata kama Ahabu alienda, lakini mpaka leo anaongea.
Even though David has gone, he's still speaking.
Hata kama Daudi ameenda, mpaka leo ananena.
Even though Saul has gone, he's still speaking.
Hata kama Sauli ameenda, mpaka leo bado anaongea.
My prayer is this: may the Lord give you grace to judge your own life, so that when you live from this earth, let your life speak a good thing.
Maombi yangu ni haya: Mungu akupe neema ya kuweza kuhukumu maisha yako, ili utakapoishi kuanzia leo, acha maisha yako yanene mema.
Mtu mmoja aseme amina.
Somebody say amen.
Haya ndio maombi yangu.
This is my prayer.
Usijifiche katika roho mbaya.
Don't hide in good.
Ukilala utazungumza.
When you lay, you will speak.
Utake usitake utazungumza.
Like it or not, you will speak.
Kwa pigana kuwa na roho njema.
So fight to have a good spirit.
No matter what things are you passing through, no matter what kind of challenge you are, keep your spirit pure.
Hata kama maisha gani unapitia, haijalishi shida gani unapitia, tunza maisha yako.
Don't let the devil control your mind.
Usiruhusu shetani aongoze maisha akili yako, kwa sababu ukienda watu wataongea kuhusu maisha yako.
Because once you go, people will speak about your life. Hivi naongea watu wasema amen.
Am I speaking?
If you find someone is successful in business,
Ukimkuta mtu amefanikiwa kibiashara, anajua namna ya kutawala roho yake.
he knows how to govern his spirit. There's no witchcraft.
Hapana uchawi.
There are things we call discipline in money.
Kuna mambo tunayaita nidhamu ya pesa,
Yes, a discipline in finance.
nidhamu ya kwenye uchumi.
If you find somebody growing spiritually, growing financially, it means he has excellent spirit in him.
Ukimkuta mtu anakuwa kiroho au anakuwa kiuchumi, ujue ana roho ya ubora,
He knows how to discipline when he has money.
anatambua kuwa na nidhamu na pesa yake.
Hebu mshike mwenzio mkono, mwambie utajiri sio uchawi.
Richness is not witchcraft.
Mshike mkono tena, mwambie utajiri sio uchawi.
Tell your neighbor, wealth is not witchcraft.
Wanaoshika pesa, sema wanaoshika pesa ni wenye roho ya ubora ndani yao.
Those who hold money, they have the spirit of excellence in them.
When he gets 100,000, he knows how to govern his spirit, how to keep that money.
Akipata 100,000 tu, anajua namna ya kuongoza roho yake, namna ya kuitunza ile pesa.
Unajua ninaposema uwe na roho ya ubora, sisemi tu mambo ya kwenda mbinguni, unisikilize.
You know, when I speak of having the spirit of excellence, it's not about going to heaven only.
Matajiri wote watakwambia nilianza na hela ndogo.
All rich people will tell you that I have a few money.
Mtu mmoja sema amina.
Somebody say amen.
Wote ambao sisi hatuna hela, si pepo.
Oh, most of us who don't have money is not about the witchcraft.
Hatuna roho ya ubora.
We don't have the spirit of excellence.
Tunapenda kula kula.
We like eating always.
Asante uliyepiga makofi, wengine wote wamekataa hapa.
Thanks for the one who have clapped, because others, they have not accepted it.
Ngoja niongee kidogo.
Let me speak a little bit.
Mtu asiyekuwa na roho bora
A person without the spirit of excellence, when he has 200,000, always he sees it's a small money.
akipata 200,000, siku zote anaiona ni ndogo. Siku zote anaiona ni ndogo.
He sees that a small money.
Afu roho chafu inamwambia hizi zote kula
And the evil spirit tells him, eat all of them
mpaka utakapopata milioni 2.
until when you get 200 million, 2 million.
Akipata milioni, roho chafu ya maskini inakwambia haitoshi.
When he has 1 million, the spirit of poverty tells him it's not enough.
Utafanya kitu cha maana ukipata milioni 3.
You'll do good thing when you have 3 million.
But a man with the excellent spirit in him, when he gets 200,000, he sees 2 million inside 200,000.
Lakini mtu mwenye roho ya ubora akipata 200,000 anaiona milioni 2 ndani ya 200,000.
Asante kwa uliopiga makofi. Kuna watu wananielewa.
People haven't understand me.
A man with a bad spirit, when you give him 1,000,
Mtu aliye na roho mbaya ukimpa 1,000 anakula hela yote,
he eats the whole money. He starts looking for another.
anaanza kutafuta mpya.
But a man with the excellent spirit, give him 1 million, he will see 10 million inside 1 million.
Lakini mtu mwenye roho ya ubora ukimpa milioni 1 ataiona milioni 10 ndani ya milioni 1.
Hiyo ndio tofauti ya watu wenye roho ya ubora na wakorofi wenye roho mbaya.
That's the difference between the person with the spirit of excellency and the one without it.
Hiyo roho mbaya na mimi mwenyewe imenitesa sana.
It has stubborn me a lot.
Mbona hutaki kusema amina?
Somebody say amen.
Mpaka Mungu aliponiambia wewe ni tajiri ila hujui kuwekeza.
Until God told me that I'm rich, but you don't know how to invest.
Kwa sababu vingine kuhubiria tu mimi hajanifika na mimi amenifika.
I'm speaking to you because it started with me first.
Nikamwambiwa na Mungu, it will reach a time you will have no power to preach.
I was taught by God. Itafika mahali hautakuwa na nguvu ya kuhubiri.
You will have no strength to preach.
Hautakuwa na nguvu ya kuhubiri.
And because you will be grown old, no one will take care of you.
Na kwa sababu utakuwa unaozeeka, hakuna atakayekujali.
You will end up complaining to people.
Utaishia kuwalaumu watu.
It is your time to value anything which comes in your hand.
Ni wakati wako kuthamini kila kitu ambacho kinakuja kwenye mikono yako.
Learn how to invest it.
Jifunze namna ya kukiwekeza.
So sometimes we are wasting our time rebuking demons all the time.
Kwa wakati mwingine tunapoteza muda tukipambana na mapepo wakati wote.
But demons has no fault.
Lakini mapepo hayana shida.
We are exposed to them.
Tupo wazi kwao.
So they will come, they will do whatever they want, off they go.
Kwa hiyo watakuja, watafanya wanachotaka kukifanya, afu pia wataondoka.
And they are always fighting with our season.
Na wanapambana na majira yetu wakati wote.
So David said, create in me a clean heart and renew a right spirit within me, so that I cannot commit sin again.
Kwa hiyo Daudi alisema, uniumbie moyo safi, ee Mungu, ufanye upya roho yangu, ili nisitende dhambi tena.
The excellent spirit is always created in a pure heart.
Roho ya ubora inatengenezwa na moyo safi.
You can't have an excellent spirit if you don't have a pure heart.
Huwezi kuwa na roho ya ubora kama huna moyo safi.
You must judge your own thought.
Lazima uhukumu mawazo yako mwenyewe.
Before you speak, look and check out your intention.
Kabla hujanena, angalia mawazo yako.
Why are you speaking that?
Kwa nini nasema hichi kitu?
Why are you behaving like that?
Kwa nini na tabia hii?
Those people who can move an excellent spirit are the people with a pure heart, because God searches the heart and he judges the intent of the man.
Wale watu ambao wanaweza kaishi katika ni watu wenye moyo safi, kwa sababu Mungu anatizama mioyo na anapima mawazo ya mtu.
Mnanisikia vizuri?
Somebody say amen.
You can't move the excellent spirit if you don't have a pure heart.
Hauwezi ukatembea na roho ya ubora kama huna moyo safi.
With a pure heart, you can see God.
Kwa moyo safi unaweza ukamwona Mungu.
With a pure heart, you can receive blessings.
Kwa moyo safi utaona baraka.
With a pure heart, you can be promoted.
Kwa moyo safi utatambulishwa.
With a pure heart, you can forgive people.
Kwa moyo safi usamehe watu.
With a pure heart, you can promote people who are going higher.
Kwa moyo safi utatambulisha watu wanaoenda juu.
You can't demote them.
Hauwezi kuwashusha chini.
People with a heart, bad heart, they are full of jealousy.
Watu wenye roho mbaya wana wivu, hawawezi kukubali, wana hasira.
They don't know how to appreciate. They are full of hatred. Unajua kuna watu wengine,
You know there are other people.
niseme nisiseme, sometimes naomba unisikilize vizuri.
May I speak? Sometimes may you listen to me.
Niseme, nyosha mkono. Wakati mwingine kaa chini,
There are sometimes you must sit down,
Alafu uanze kuiangalia roho yako
And start searching inside your heart in three areas.
katika maeneo matatu. La kwanza, mtu mmoja akifanya kitu ambacho wewe hujawahi fanya,
The first area, when a person does a thing which you haven't done yet, how does your spirit feel?
roho yako inajisikia. Mtu akifanya kitu kizuri,
When a person do a good thing,
watu wakampigia makofi, roho yako inajisikia.
people appreciate him. How does your heart feel?
Najua kuna watu ukiongea, mchungaji unaongea.
Sometimes when you speak, people ask, what are you speaking?
Mtu yoyote akiwa na uwezo kuliko wewe,
When anybody has good ability than you,
anaweza kuwa kwenye familia yenu.
he might be inside your house.
Si mtu mmoja sema amen.
Somebody say amen.
Mungu ametangulia kubariki
God has started blessing him or her before you.
kabla yako wewe. Akisema, roho yako inasemaje?
When he says, how does your spirit speak?
Mtu ambaye hana roho safi,
When a person with a good, with a bad, with a evil spirit, when a good person before him in finance, in knowledge, in success,
mtu aliye bora kuliko yeye kiuchumi, kihekima, kuinuliwa, unasikia unatamani kukosoa,
you feel like insulting that person.
ujue huna moyo safi.
Know that you are not righteous.
Umemuona mtu ana pesa, unasikia roho yako haiamini kwamba amepata pesa kihalali.
When you see someone wealthy, you don't believe that he is successful in the right way.
Akili yako inawaza tu ni uchawi, ujue una tatizo.
Your mind thinks up it's just witchcraft. Understand you have a problem.
Kitu cha pili,
The second thing,
unajisikiaje
how do you feel
tuingilia kati
when person enters between your own issues
mambo yako ya ndani for the sake of correcting you?
kwa ajili ya kukurekebisha?
You have a certain kind of lifestyle,
Una maisha fulani ya kwako,
and somebody who's wiser than you, he comes and says, the way you are living, I think it could be better if you can change this area and take this direction.
na mtu ambaye ana hekima zaidi yako anakuja na kusema namna unavyoishi, najua ingekuwa vema zaidi kama unaweza kubadilika sehemu hii na kuchukua njia hii hapa.
How do you feel?
Namna gani unavyojisikia?
I'm talking about pure heart.
Naongelea moyo safi.
How do you feel if somebody can do better than you in the same areas where you are doing?
Unajisikiaje kama mtu anaweza kafanya kitu chema kwenye eneo lile lile ambalo wewe unafanyia kazi?
It can be a business, it can be a music, or family-wise.
Inaweza ikawa biashara, inaweza ikawa muziki, ama kwenye maisha, kwenye familia.
If mnanisikia nachosema hapa, you have a friend who is doing better than you.
Somebody say amen. Unaye rafiki ambaye anafanya vema zaidi yako, namna gani unajisikia?
How do you feel? I'm speaking about a pure heart.
Naongelea moyo safi.
The Bible says, blessed are the man who has a pure heart.
Biblia inasema amebarikiwa mtu yule ambaye ana moyo safi.
He will not see the church. He will see God.
Hata aliona kanisa atamuona Mungu.
A man with a pure heart, he can't miss a revelation how to come out from the problem, from the snares which the devil cut him.
Mtu mwenye moyo safi hawezi kosa funuo namna ya kutoka kwenye tatizo, kwenye shida ambayo adui amemuweka.
Every man who is a pure heart, he always progresses.
Kila mtu mwenye moyo safi wakati wote anasogea mbele, anaenda juu.
He always goes up. Niongee na watu waseme amina.
Somebody say amen.
Mtu mwenye moyo safi, hakuna mtego utamshikilia, hakuna dhambi itakaa naye milele.
A person with good heart, there is no sin which will hold him. There is no sin will steal him all time.
Mtu mwenye moyo safi, kuna wakati utafika Bwana atajionyesha kwako, maana Mungu anapima moyo na makusudi ya moyo.
The person with a righteous heart, there is a time when he reaches, God will reveal himself. Why? Because God, he searches the heart of man and the intentions of the heart.
So if you want to grow, be determined to have a pure heart.
Kwa hiyo kama unataka kukua, jitambue mwenyewe kuwa na moyo safi.
Hata kama uliwelezeshwa uchawi, witchcraft can leave you if you have a pure heart.
Even though you inherited witchcraft, uchawi umekurithi. If you have a good heart, if you have a good heart and you rebuke it, there's the witchcraft that you inherited, the witchcraft will leave.
Ukiwa na moyo safi ukakataa uchawi waliokurithisha, uchawi utakuacha. Lakini ukiwa na roho chafu, hutaki kuaibika, hutaki kupigana na hiyo hali, huo uchawi hautakuacha.
But if you have a bad heart, you don't want to be exposed. You don't want to fight that situation. That witchcraft will not leave you.
Hear me.
Nisikilize.
A man with a pure heart, he does not fear to be ashamed.
Mtu aliye na moyo safi haogopi kuaibika.
Jesus, because of pure heart, he was put naked on the cross because he was expecting a more glorious life to come.
Yesu mwenyewe kwa sababu ya moyo safi aliwekwa uchi mbele ya madhabahu, kwa sababu alitegemea maisha ya utukufu mkuu.
Unaokuja.
Mtu mwenye moyo safi haogopi kuaibika anapotafuta kutoka kwenye kitanzi alicho nacho.
A person with righteous heart, he is not afraid of being exposed when he wants to go out from the things that hold him.
Mtu mwenye moyo safi hafuniki dhambi ili watu wampigie makofi.
A righteous person does not cover sins so that the people could clap at him.
Mtu mwenye roho safi yuko tayari kuaibika mbele ya watu, lakini kile kifungo kimwache.
The person with a righteous heart, he is ready to be ashamed in front of people. But that chain has left him.
Wewe umekuwa mtu wa wapi?
Which kind of person are you?
Miaka yote umejaa hasira.
A lot of you as you're filled with anger.
Wewe umekuwa mtu wa wapi?
Which kind of person are you?
Wakikukwaza unazira.
When you're angry, you leave things.
Wewe mtu wa wapi?
Which kind of person are you?
Wakikufundisha unakasirika.
When they teach you, you are angry.
It is our time to change.
Ni wakati wetu kubadilika.
We must grow whether we like or not.
Lazima tukue. Tupende tusipende.
Our God is the God of change.
Mungu wetu ni Mungu wa mabadiliko.
Our God is a God of transformation.
Mungu wetu ni Mungu wa mabadiliko.
Why can't we change?
Kwa nini tusibadilike?
Why can't we grow?
Kwa nini tusi
Nionyeshe utukufu wako. Nasema nionyeshe utukufu wako. Oh, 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 oh. Nionyeshe. Push, push, nionyeshe utukufu wako. Oh, Baba, na mimi wako. Nionyeshe, my God, utukufu wako. Nionyeshe utukufu wako. Oh, na mimi nikuabudu wewe. Nionyeshe, nionyeshe utukufu wako. Oh, nikuabudu. Baba, tunataka tupambane. Lengo la Mungu ni kupambana na ile roho mbaya ambayo iko ndani yetu. Unaweza ukawa ni kweli umeokoka, lakini kuna kifungo ambacho kila unapotamani kusonga mbele kinakurudisha nyuma. Inaweza kuwa hasira, kuzira, maneno mabaya, chuki, chochote, mawazo machafu. Unaanguka kwenye tanzi na mtego ule ule. Adui amekuwekea sheria usiinuke. Inaweza kuwa kwenye ndoa yako, kitulia, unashangaa, nilikuwa naongea nini mimi? Mbona lakini hivi? Bila kuogopa cheo chako. Mungu ametuma hili neno kwa ajili yako. Wale ambao wana shida na waoni sababu ya kutoka, inawezekana haliwahusu, lakini hili neno linaweza kuwa lako lako. Ukasema kama Daudi, huu ndio udhaifu wangu Bwana, niumbie moyo safi, nifanye upya nafsi yangu. Anaitwa Yesu. Yeye anashikamana na mtu kuliko ndugu yake. Yes Lord, yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Wewe uliyefungwa na pepo, pepo anakuacha. Wewe nguvu ilikushuka, nguvu inakuacha. Wewe ambaye fupa ya koto linaosha chini makata uliyekuwa na mdai imani yako kurudisha tena duniani, utaikatisha tamaa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roshambakuta ramamabakosi, pepo toka kwa huyu, toka, toka, toka haraka, toka pepo, toka pepo, huyu hapa, toka, toka pepo, toka uliyekamata uzao wake, toka, toka pepo, toka, mfunge.
Toka. Toka roho chafu. Atoka. Toka. Toka ndani yake. Toka. Toka. Tabia za ukali. Toka roho mwana. Toka. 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 Toka ndani yake. Toka chini. Toka. Wewe roho ya kuzimu. Toka ndani yake. Toka. Toka. Toka chini. Toka. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Wewe.
Unataka nini kwake? Haya, wewe ni nani?
Nataka nini?
Kwa jina la Yesu. Toka ndani yake.
Sitaki.
Huyu sio mali yake. Sio mali yako. Nataka kuonesha.
Sitaki wewe.
Yeah.
Nisikize ndio sitaki.
Yeah. Toka ndani yake.
Yaani mnanipigia kelele.
Kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Sitaki maneno yako. Funga kinywa.
Yaani wewe nisikize.
Mpaka huyo. Huyu sio mali yako. Sio mali yako.
Kwanza
Sio mali yako.
nimesema nisikize nikwambie.
Kwa jina la Yesu Kristo, sina muda wa kusikiliza mikataba yako.
Asomi.
Aha.
Asomi kwanza ameacha shule, ameenda kusoma QT.
Hawezi soma.
Ameshaacha shule.
Uliandika sheria asisome. Shika tumbo lake, shika tumbo lake.
Kwa nini asome? Kakake hajasoma.
Kwa jina la Yesu, funga kinywa. Kwa mamlaka niliyopewa, uzao uso wako tena, hata kwa kahaba, hata milikiwa na mizimu. Wewe uliyesimamia neno hili na kuangusha chini madhabahu hizo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Huyu jamaa waliandika afe mwezi wa saba, na hii ilikuwa ni ishara. Hiyo mkuu, ulikuwa ukiamka usiku unasikia mwili wote una baridi
Najisikia na hali ya kuwa na joto alafu wakati mwingine napoa.
na viungo vinapoa. Waliandika mwezi wa saba.
Ilikuwa kuna shida kidogo,
Nimesha
nilikuwa na shida kidogo, nilikuwa kama napeleka.
wameshatia sahihi. Na usikilize toka mwanzo wewe hata kufika hapa ni neno. Ulitakiwa kufa. Kuna watoto kama mtoto wa mwisho angekuwa bado hajazaliwa. Na mbona mtoto wa mwisho walikuwa wameandika ufe. Tena kuna mtu ambaye unaitwa tatizo ambaye naomba mara kwa mara na anayezuia wale wasitimize ile mikataba yao ya biashara. Wakawacha ndugu zako wote, wakaweka target na wewe, na cha kwanza ni kukuachisha ukoo, na walifanikiwa. Nyaraka ambazo naziona, naiona nyumba, naona mji yenye nyumba mbili ndogo ndogo, milango imeangaliana hivi, au pale ndio msiba wenu ulikuwepo. Sijui kwenu mkoje.
Sisi
Nyumbani kwenu. Kono. Sasa hii wanaita mauti iko sufuriani. Ukiri kutoka ndani ya moyo wako hiyo ili kuacha imani, kuacha utumishi, kuacha kuomba, kuacha kutumika. Ile toba ya kweli ndio inayokwenda kubatilisha hiyo mauti. Sema Bwana Yesu, nakuja kwako tena, nisamehe. Nilichukia madhabahu, nilichukia mchungaji. Adui alinidanganya kwamba hakuna mtu anayenitaka ndani ya kanisa hili, nikaenda duniani. Nisamehe, sitakufa, nitaishi. Nirudi. Naomba tunyoshe mikono kwa ndugu huyu, tukatae mauti.
Ambavyo tungehudhuria kwenye msiba wake. Tulie naye, kusiwe kifo juu yake. Wote inua mikono, mtapokea kilio kilichokuwa kimetekwa. Roshembi makuta ya soko ropo manakusa rebo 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 saya. Ninatangaza mauti umeshindwa na Elisha matanga, Elisha matanga mlioweka mwezi wa saba, aliyechimba shimo atatumbukia mwenyewe. Watoto wako hawatakuwa yatima, mkeo hatakuwa mjane. Kwa damu ya Yesu Kristo narejesha uzima ndani yako, narejesha uzima ndani yako. In the name of Jesus. Kumbuka Bwana moyo wake ulivyokupenda, moyo wake ulivyokupenda, alivyopigana na kusimama na mama yake, alifanyika mtumishi, kinga, ngao, ponya uzao wake, ponya watoto wake, ponya ndoa yake, in the name of Jesus. Roma Santo ndani yako. Yeah. Oh, aliye na kiu Bwana, umesemaje kwa Bwana?
Njoo kwangu Yesu.
Yeah. Rafiki mwema, rafiki wa kweli, uliotoka ovyo waweza kuyafuta, waliotamka watu mabaya juu yako waweza kuyafuta. Nasikia